Fikiria kama ungekuwa kwenye jengo kubwa lenye chumba nyingi sana, lina milango mingi sana, halafu ukasikia sauti inakwambia mle ndani, funguo ziko kwenye mojawapo ya chumba hiki. Hizi chumba zilizo kwenye nyumba hii, kuna chumba kimoja ambacho ndani yake tumeweka ufunguo. Sasa juhudi yako ya kufungua chumba baada ya kingine itakupa funguo za kukutoa kwenye mlango mkuu, nawe utatoka nje. Na unaambiwa usipofaulu kufungua milango yote ya nyumba hii, ufunguo hutaupata na utakufa mle ndani kwa njaa. Naamini utafanya jitihada yote, jitihada zako zote, ili kwamba upate ufunguo huo. Ndoto yako pia ni kama kile kisa ninachokieleza, ni lazima utafute tena na tena. Sasa utafanya nini ili kujenga ukuta, ili kujenga ukingo kuhusu ndoto yako kubwa ya kutoka katika nyumba ile ambako umefungiwa? Karibu katika DailyWisdomSeries ambapo unaweza kupata hekima kila siku na maarifa ya kufikisha kwenye kilele cha mafanikio. Karibu. Kila mbeba ndoto anahitaji ukingo wa ndoto yake. Kwa kuwa tunaishi kwenye ulimwengu ambao watu ni wabinafsi sana, watu wanajipenda sana. Na sasa usipokuwa ni mtu ambaye unajua namna ya kukinga ndoto ulio nayo, basi utafariki na maono yako hayakutimizwa, au utakata tamaa na maono yako hayakufanikiwa. Na ikiwa wewe una vipaji ambavyo ungetaka kwamba uvigeuze kwa ajira, usipojua namna ya kujenga ukingo kwa ajili ya vipaji vyako, kwa ajili ya ndoto zako kuu za maisha, basi utabaki namna ulivyo na utafariki ukiwa kwenye nyumba ile ambayo ina vyumba vingi, na kwenye chumba mojawapo ndipo kuliko na ufunguo wa kukutoa nje ili upate kile unachokitafuta. Fikiria sasa uko kwenye ile nyumba, halafu sasa umeshakata tamaa, umefungua mlango haukupata ufunguo, unafungua mlango mwingine hukupata ufunguo, unafungua mlango mwingine hukupata ufunguo, unafungua mlango mwingine hukupata ufunguo. Halafu baadaye unafika mbele ya mlango mwingine mmoja, baada ya muda mrefu sana, ndipo unakaa pale karibu na mlango ule, unakaa karibu na mlango ule. Unapokuwa umekaa umekata tamaa, unatulia. Siku ya kwanza uko hapo umeshasema nimeshafungua milango mingi, hakuna, sijapata ule ufunguo, nimefungua zaidi ya milango 100 na sijapata hata ule ufunguo. Alafu ndipo unakata tamaa. Baada ya muda uko karibu kufa kwa kukosa tumaini, uko karibu kufa kwa sababu ya kiu na njaa na vinginevyo. Alafu ndipo unaambiwa ungefungua ule mlango ulio mbele yako, ungekuwa umetoka huku zamani, kwa sababu ufunguo uko mle ndani. Lakini kwa sababu ya ujinga wako hatufungui na huwezi tena kupata huo ufunguo. Naamini utaumia sana. Utajiuliza kwa sababu gani hukufungua ule mlango. Umeshafungua milango mingi, lakini ukishakata tamaa, umefika kwenye mlango ule wa mwisho, ndipo unakata matumaini, unasema ina maana nilidanganywa, kwenye nyumba hii hakuna funguo, kwa sababu nimefungua milango zaidi ya 100, zaidi ya 300. Halafu unakata tamaa, utabaki mle ndani, na naamini utaumia sana. Hata kama ukipewa nafasi ya kuangalia na kuona kwamba funguo iko mle ndani, lakini kwa sababu wewe ulikata tamaa, ukapoteza matumaini na ukashindwa kufanya kile ulichokifanya kwa muda mrefu sana, kwa kufungua milango mingi sana pasipo kufanikiwa, halafu utajiuliza kwa sababu gani hukukuwa na yale matumaini ya kusema labda ufunguo uko kwenye mlango huu wa mwisho. Kwenye maisha yetu yako hivyo hivyo, ni lazima tuelewe ya kwamba matumaini ya kuendelea kufanya kile unachokifanya kila mara ni bora zaidi kuliko kubaki pasipo kufanya chochote. Kuna msemo mmoja ambao Jin aliuzungumza katika filamu ambayo inaitwa Star Wars, na msemo huu unakuwa na impact yake sana katika maisha yako wewe unayepeleka maono, wewe uliye na ndoto kuu, unayetaka kujenga ukingo dhidi ya ndoto yako. Na msemo huu lazima uufuate, una maana yake, una msingi wake. Msemo wenyewe unasema maasi hujengwa juu ya tumaini. Maasi hujengwa juu ya tumaini. Tumaini linakusaidia kujenga ukingo dhidi ya kila neno litakalotokea kwenye kinywa cha wale wanaokuzunguka. Matumaini yanakujengea ukingo kwa kila hatua ya kukata tamaa. Matumaini yanakuinua tena, kwa sababu utasema labda huu ndio mlango wa mwisho, labda hapa ndipo zile funguo zinapatikana, labda hii ndiyo hatua yangu ya mwisho, labda huyu ndo mteja wangu wa mwisho siku ya leo ili kwamba nipate kufanikiwa, labda huyu ndiye mtu ambaye nilistahili kumuona siku ya mwisho. Sitakata tamaa mpaka nimuone yule mtu, nizungumze naye, nikamuoneshe kile ambacho ninakifikiria na kile ambacho nadhamiria kukifanya. Angalia labda tu msemo huu na ukweli wake. Je, umeshawahi kuwasikiliza baadhi ya waasi katika interview? Waasi wengi katika interview zao unawasikia wana matumaini makubwa sana, wanawauzia watu ndoto na watu wanajiunga pamoja nao. Iwe kwenye nchi gani yoyote ile ambako umewahi kusikia kuna vita, kila mara wale wanaoitwa waasi kwenye kila nchi unasikia wana matumaini makubwa na wafuasi wao wana matumaini. Silaha pekee ambayo inayoweza kukusaidia kujikinga dhidi ya kukata tamaa, silaha pekee yake ambayo inaweza kukukinga ili kwamba upate kufikia maono yako makubwa ni matumaini, kujenga matumaini. Sasa, sijui wewe umejenga matumaini yako namna gani, lakini acha nikwambie kitu. Usipokuwa na matumaini ya kufaulu, utakuwa labda niseme na matumaini ya kushindwa. Ndio maana utakuta kila mara watu walio na mafikiri hasi kwa ajili ya ndoto zao, akishashindwa anasema nimeshajua tu kwamba hili nitalishindwa, nilijua kwamba hili siwezi kulifaulu. Akishakataliwa anasema nilijua yule baba hawezi kukubali mradi wangu, nilijua yule hawezi kunifanya nifaulu. Labda wewe ni miongoni mwa watu ambao wameshawahi kukata tamaa, ila mimi ninakwambia hivi, habari njema ni kwamba usikate tamaa. Wale wanaokuwa na matumaini hao wana nguvu ya kuendelea hata katika zoruba ya namna gani. Kumbuka msemo unaosema maasi hujengwa kwenye tumaini. Maana yake ni kwamba walio na matumaini ya kufaulu hao hutumika sana. Nilikuwa nafuata mtu mmoja aliyekuwa anasema ukimpa mtu sababu ya kupambana kwa ajili ya uhai wake, basi unamfanya afaulu, kwa sababu anajua hana kitu cha kupoteza isipokuwa uhai, na akishajua ya kwamba yeye ni mwenye kufa tu, atake asipotaka, atapambana kwa namna yoyote ile ili kwamba apate kufaulu kwenye maisha yake. Sasa wewe una matumaini gani? Utajengaje sasa matumaini? Ziko hatua ambazo nitakusii kwamba upate kuzifuata na ambazo zitakusaidia ili kwamba upate kujenga tumaini lako. Kitu cha kwanza, ili ujenge tumaini, naomba uelewe hivi: hakuna mtu anayeelewa ndoto yako vizuri kuliko wewe. Ni wewe ndiye unayeelewa ndoto yako. Usitake kila mtu aelewe ndoto yako. Ni kitu cha pili. Nimesema cha kwanza, wewe ndiye unayeelewa ndoto ulionayo. Wewe ndiye unayeelewa maono ulionayo, na hakuna mtu ataelewa vizuri kuliko wewe. Kwa sehemu ya pili, hakuna atakayeelewa vizuri kuliko wewe ndoto ulionayo, na usitake mtu aelewe vizuri kuliko wewe, kwa sababu akishaelewa vizuri kuliko wewe, basi ndoto imekuwa ya kwake. Kitu cha tatu, sio kila mtu atakayejiunga kwenye ndoto yako. Sio kila mtu atakayejiunga kwenye ndoto yako, na hilo lazima ulielewe. Tunafikiri tofauti tofauti, tunafikiri kwa namna tofauti. Siwezi kufikiri kama wewe, wewe huwezi kufikiri kama mimi. Kwa hiyo kuwa makini wakati ambapo mtu anapoleta maneno hasi, maneno ya kuvunja moyo katika mambo unayomweleza au katika mambo unayoyafanya. Na kila mara kuna watu ambao unasikia nikishafanya video anasema, analeta comment za kwake, lakini wakati ninapoangalia Ninajiuliza hasa huyu alitaka nifanye au alitaka nisifanye? Kwa hiyo hata kama nitakuwa sina vyombo vinavyotosha, sijafanya kama yeye alivyotaka, basi ninafanya kama mimi ninavyotaka au kama mimi ninavyoweza, ili mradi ndoto yangu isifariki, lazima niendelee. Na kitu kingine ambacho ukifanye, jenga imani yako kwa Mungu. Waliojenga imani yao kwa Mungu, acha nikwambie kitu. Mungu wa mbinguni aliyetuumba sisi, mimi ninaamini hivyo, hajawahi kutaka watu wake tuwe na maisha yaliyoharibika. Ndoto tulizo nazo, maono makubwa tulio nayo, ikiwa hayajapingana na sheria zake, hayapingana na kile anachotaka yeye, hakuna kizuizi kinachoweza kufanya wewe usifanikiwe katika ndoto ile. Kumbuka, uko kwenye mlango mmoja tu wa kufikia ndoto yako kuu. Uko kwenye mlango mmoja tu ambao ukiufungua unachukua ile funguo ili utoke katika hali ya maisha ulio nayo, ili utoke katika umaskini ulio nao, ili utoke katika kukosa ajira uliko nako, ili utoke katika magonjwa ulio nayo. Hatua moja peke yake inakutosha, lakini unastahili kujenga matumaini. Matumaini ndio ukingo peke yake utakao kusaidia ili kwamba upate kuinuka tena, ili kwamba upate kuendelea mbele. Watu wote hawatakuamini, watu wote hawatakukubali, watu wote hawatakusikia, na hivyo wewe haulazimiki kuwasikia watu wote, kwa sababu anayeelewa ndoto yako ni wewe. Ukitaka kujenga ukingo, fanya kama na hivyo. Lakini sasa sijajua, je, kuna jambo ambalo unafikiri ya kwamba ungelifanya ili kwamba upate kujenga ukingo wa ndoto yako? Mimi nitafurahi sana kusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. Tukutane kwenye kilele cha mlima wa mafanikio. See you. Lakini jifunze.